Vipimo vinaonyesha kweli dada una ujauzito wa siku 5.
Asante sana dokta, tunashukuru.
Sawa dada, jambo la muhimu kwa sasa hivi unatakiwa kutembelea kwenye kituo cha afya mara kwa mara kwa sababu ya kuangalia maendeleo ya mtoto pamoja na wewe mwenyewe.
Sawa dokta, nitafanya hivyo.
Na kaka, usisahau kumkumbusha dada kwenye swala la kutembelea kituo cha afya, ni muhimu sana. Sawa dokta, nitakuwa makini katika hilo swala. Sawa, mimi niwaruhusu mkaendelee na shughuli zenu.
Asante dokta. Kwa hiyo mume wangu kweli unamruhusu dada aishi humu ndani? Sasa wewe mwanamke unataka mimi nikaishi wapi wakati nyumbani kwangu nimefukuzwa na mume wangu kwa ajili ya huyu Mpemba? Ndio maana nimekuja huku kwake. Na mimi hapa siondoki kwa sababu nina uhakika kabisa hii mimba ni ya Mpemba. Mpemba wewe ndio umenipa huu ujauzito. Kwa hiyo siondoki, wewe ndio chanzo cha kuvunjika kwa ndoa yangu. We dada, unaonekana kabisa usoni ni malaya. We una uhakika gani kwamba hiyo mimba ni ya Mpemba? We dada, mi sio malaya. Usitake nianze kuliamsha dude tena hapa upya. Mimi nimeanza kudeti na miaka 12 mpaka saizi nina miaka 32. Kwa hiyo unajua ni nini ninachokifanya. Narudia tena kwa msisitizo, hii mimba ni ya Mpemba.
Wala mie sikubali hiyo mimba hata kidogo. Wewe waonekana ulikuwa na michepuko wengi weye.
Sawa, naomba twende tukapime DNA. Kama mtoto ni wa kwako utalipa wewe pesa, kama sio wako nitalipa mimi pesa ya DNA. Mpenzi wangu, we kubali, nenda kapime hiyo DNA. Huyu dada anaonekana mjanja mjanja sana usoni. Mimi mwenyewe nina wasiwasi hiyo mimba sio ya kwako.
Sawa, mie nimekubali. Kesho tuenda kupima. Bebi, unajua nimefurahia sana yale majibu ya daktari. Yaani nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa natafuta mtoto kwa kipindi kirefu sana. Yule mwanamke niliyokuwa naye imefikia mahali alikuwa ananitukana kabisa mimi.
Pole Josefu kipenzi changu, ila sasa hivi nahisi utakuwa na furaha eh?
Tena nina furaha sana tu kukutana na wewe Janeti. Imekuwa bahati kubwa sana kwangu.
Sawa Josefu, sasa hivi kilichobaki unatakiwa ufike nyumbani kwetu nikakutambulishe, halafu ufanye utaratibu sasa unioe.
Usijali Janeti, sina mke saizi zaidi ya wewe. Nitafanya hivyo mapema iwezekanavyo.
Baby, kesho naomba unipeleke sehemu nzuri nzuri nikaenjoy.
Usijali mke wangu, tutaenda, maana kesho ni weekend, sitaenda kazini.
Kweli baby, yani nitafurahi maana siku zote tulikuwa tunashinda tu hapa nyumbani.
Niamini mke wangu, tena tutaamka asubuhi asubuhi tukashinde huko huko.
Sawa mume wangu, tujiandae basi tulale mapema leo.
Sawa mpenzi. Mke wangu Mariam, jiandae basi tulale.
Yaani leo sina hata usingizi. Huyu dada mwenye upala kama tiles amenikela sana leo. Yaani natamani kesho ifike haraka, mkapime hiyo DNA, mimba isiwe yako, aondoke. Sitaki kumuona hapa, ananitia kichefuchefu.
Tena mie nina uhakika ile mimba si yangu ile. Kwa hiyo twaenda kupima DNA na mwacha huko huko, sitaki arudi tena hapa nyumbani.
Yaani tena asirudi hapa, maana yule mtoto kanikela sana. Yule mtoto mbili kimo namna ile, wakunipiga mimi kofi zito namna ile, hadi mashavu yanawasha. Kweli. Yaani jana nilitaka nimshike afu nimng'ate-ng'ate yule, sura iharibike ile, akome kabisa kunichezea akili. Yule mtoto mdogo kabisa yule namzaa jangwani nikiwa nimesimama, hawezi akanipiga kofi mimi.
Hata mie lile kofi jana nimelisikia, nikajua labda kaja na bunduki, kumbe sauti ya kofi ile. Leo.
Yaani wewe acha tu. Yaani sasa hivi hapa shavu langu linauma, alimanusula jino litoke, maana sio kwa mkofi ule.
Basi usijali baby, kesho yule mie sirudi naye hapa. Nikienda huko hospitali tuenda kupima DNA na mwacha huko huko, kwa sababu mie na imani ile mimba si yangu. Yule kiruka njia yule, kicheche yule, ana mabwana wengi.
Sawa baby, mimi nimekuelewa.
Haya, jiandae basi tulale.
Aya, sawa. Mume wangu Moses, kesho nilikuwa naomba unipe ruhusa niende nikakutafutie kazi kwa kaka yangu.
Mke wangu Mwahija, mbona una haraka hivyo? Hilo swala tumelizungumza leo tu. Utaenda kupata kazi kweli kwa kaka yako huko?
Baby, naomba uniamini, kakaangu mimi hawezi akakunyima wewe kazi, kwa sababu akikupa wewe kazi sawa sawa amenipa mimi tu.
Okay, sawa, mimi nitashukuru kama nitapata kazi mapema hivi.
Yaani tena nina uhakika Jumatatu utakuwa unaanza kazi.
Kweli mke wangu?
Niamini, mimi lazima nikupiganie mume wangu.
Hii siku nilikuwa naisubiri kwa hamu, ikapimwe DNA, yule dada aondoke, sitaki kumuona hapa nyumbani. Bebi, ngoja mie niende nikamalize huu mchezo, nitarudi mapema kabisa. Sawa mume wangu, nenda, ila naomba huyo mjinga asirudi hapa. Na uombe kweli nisirudi hapa. Nikirudi hapa utakoma kuzaliwa. Huwezi ukarudi hapa we malaya, hiyo mimba sio ya Mpemba. Yaani kana maneno ya shombo aka. Yaani jamani bebi, hii sehemu ina maua mazuri, ni pazuri, yani pamependeza hadi najisikia raha. Hakika mimi mwenyewe napapenda sana hapa, ndio maana nimekuleta. Yaani ni pazuri, panavutia. Yaani kwa kweli naomba kila weekend tuwe tunakuja hapa. Usijali mke wangu Mwantumu, tutakuwa tunakuja hapa kila weekend. Dada, upo tayari kuyapokea majibu ya DNA? Ndiyo. Baba hapo vipi, upo tayari na wewe kuyapokea majibu ya DNA? Hey, ya, ndiyo, hata mie nipo tayari. Okay, sawa. DNA inaonyesha kwamba